Kaunti ya Turkana. Raila Odinga amekutana na baadhi ya viongozi na wananchi wa eneo hilo ili kuzungumza kuhusu kampeni yake ya Azimio la Umoja.
Wananchi wa Turkana, mata mata.
Kwenye kongamano hilo, viongozi wengi wamejadili mengi, hususan matatizo ambayo wakazi wanayapitia. Kwenye hotuba yao, viongozi wale wametaja swala la ukosefu wa usalama ambao umekuwa donda sugu katika eneo hilo. Swala la ukame ambao umekuwa ukiwaathiri wakazi wa eneo hili, wamekubaliana kwamba ipo haja ya serikali kuhakikisha inapambana na ukame ili kuondoa wakazi wa maeneo yale kwenye hatari ya kuangamia.
In this region through irrigated agriculture. His rapid and firm but humane response to past security challenges here indicate a deep understanding of the region's problems and prepare him to deal with them. That we believe Raila Amolo Odinga will recognize and work to uplift minorities and marginalized, which we are, and continue with his transformative agenda of expanding social, physical infrastructure of our nation to the
Kwa upande wake, Raila ameahidi kusuluhisha swala la ukosefu wa ajira kwa vijana, ikizingatiwa kiwanda cha kusafisha mafuta kipo maeneo yale. Kuhusu swala la barabara mbovu, Raila ameahidi kusuluhisha, akidokeza wanajizatiti kuhakikisha reli kutoka taifa la Uhabeshi itawanufaisha wakazi wale.
Na saa ingine kuna wale majangili, majambazi ambao wanakuja wanavamia na wako na silaha ya hatari, wanakuja hapo wanapiga watu na risasi, hata kina mama, alafu wanabeba hata nini mfugo wanaenda nazo. Kwa hivyo wakaniambia ati hata kama serikali inaweza kuleta National Police Reserve, vitu kama haya. Mimi naambia nyinyi ya kwamba sio National Police Reserve peke yake, tutaleta vikosi vya ulinzi kamili hapa. Sawa? Sio mimi nasema hiyo ni sawa. Mpango wetu ni kwamba kila county itakuwa na level 6 hospital.
Katika mkutano huo, siasa zimechacha huku baadhi ya viongozi wakimwelekezea cheche za maneno kwa naibu wa rais Daktari William Ruto, huku kulingana na viongozi wale wanaomuunga Raila mkono wamemsuta Ruto wakimtaja kama mfisadi.
Wengine huko huko Nairobi ambaye wanatumia jina ya wafugaji, Mheshimiwa Munyesa anawajua brokers, ambaye wanatumia jina ya wafugaji, wanapeleka delegation kila mwaka, kila mwezi, kila wiki huko Karen ili wapewe kitu kidogo. Hawa ni mashetani na tunasema shetani ashi.
Kutoka Turkana, Raila anatarajiwa kuelekea kaunti zingine za Bonde la Ufa.